Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kudistinguish group mbili, akataka kupambanua kuwa katika hawa wenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu baada ya ibada, faminhum man yaqulu, faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wama lahu fil akhirati min khalaq. Katika hao wenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu, wao watakumbuka mambo ya kidunia. Faminan nasi, miongoni mwa hao watu, man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, watakumbuka dunia yao tu, ewe Mola tupatie mazuri katika dunia hii. Wama lahu fil akhirati min khalaq, lakini hawana sehemu katika akhira yao. Wao hamu yao ni dunia, wapate pesa, wapate mali, wapate maisha mazuri, wapate nini, lakini hawakumbuki kesho, hawakumbuki mema ya Mwenyezi Mungu kesho. Wao wataka sasa tu. Na wako fi'lan watu kama hao, ya kuwa wao wataka duniani tu, hawakumbuki kuna na akhera, hawakumbuki kuwa leo tuko katika dunia hii, kesho hatuko tena. Wataka hapa fi dunia hasana wama lahu fil akhirati min khalaq, akhera hawana fungu kule, hawajiombee akhera yao. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kueleza grupu ya pili ya watu, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Grupu ya pili ni wale ambao watakumbuka dunia yao na akhera yao, watamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dunia hii, maisha haya tuliko sisi, tupatie mazuri ya Rabbi. Rabbana atina fid dunya hasana, ewe Mola tupatie katika dunia hii mema, wa fil akhirati hasana, na kesho akhera tupatie mema pia, tupatie mazuri. Waqina adhaban nar, utuepushe na moto. Hao ndo watu werevu, hao ndo watu ambao wajua manufaa na wajua namna ya kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Si kuwa duniani upate mazuri lakini kesho akhera uteseke. Ya Rabbi, nataka niwe na mazuri hapa duniani na kesho akhera nipatie mazuri, nipatie senti hapa hapa na kesho akhera nipatie pepo, nipatie watoto hapa, kesho pia nipatie mazuri mengine. Hao ndio katika watu ambao wenye akili.